Wa Mombasa na watu wa Amu, lakini msipoitumia wataona sisi kweli ule msemo usemao watu wa pwani ni wavivu si wavuvi. Tunataka tuwe ni wavuvi katika kila nyanja. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Si dasturi yangu kusimama mbele ya maulama mfano wa maulama munaoona mbele yenu, lakini nimeamrishwa nisimame mbele yenu na nizungumze machache katika yale ambayo yamefungamana na vijana wetu. Lakini pia najifakhiri kusimama mbele ya maulama kama hawa kwa sababu ni ndugu yangu Sheikh Izzuddin aliniambia katika hafla moja ya kwamba ni fakhri mtu kusimama mbele ya wanachuoni kwa sababu atapata mwongozo katika kule kusimama kwake na katika yale atakayokuyazungumza. Akaniambia ya kwamba msema pweke hatolewi makosa. Kwa hivyo nina imani ya kwamba ni fahari kusimama mbele yao kwa sababu watapata kunipa at-tawjihat, mielekeo. Ndugu zangu Waislamu, wako baadhi ya vijana katika Malindi hii wanasema ya kwamba kwa nini AQ with Youth yashughulika sana na vijana wala haishughuliki sana na watu wengine, ingawa yashughulika lakini si sana, lakini sana sana iko kwa vijana. Na hili nafikiri limeshuhudiwa katika mitandao. Mara nyingi huwa tunakuja katika mji wa Malindi na kila tukija huwa tukizungumza na wazee wetu tukiwaambia ya kwamba twataka kukaa na vijana, twataka kusemeshana na vijana, twataka kujua matatizo ya vijana ili tupate kusaidiana, vijana hawa wapate kusonga mbele na waweze kuijenga jamii. Jawabu la swali hili ya kuwa tuko karibu na vijana ni kuwa vijana ndio msingi wa jamii. Kufaulu vijana na vijana kuwa katika mwelekeo mzuri ndiyo kufaulu jamii na jamii kuwa katika mwelekeo mzuri. Na sisi kuwa mbali na vijana tukawa hatutaki kujua shida zao, hatutaki kujua matatizo yao. Sisi tumekaa upande wetu na wao wamekaa upande wa pili. Thumma baada dhalika, baada ya kuwaona kuwa wanafanya yasiyofaa, tukaanza kuwarushia mawe, tukaanza kuwashambulia. Bila shaka vijana kama hawa watabaki katika maovu yao na pengine watazidi kuendelea kufanya maovu yao, na watakapokubaki katika maovu yao, bila shaka na jamii nzima itaporomoka kupitia vijana kama hawa. Na ndipo hata utaona wale watu wabaya, wale ambao makusudio yao ni kuja kuharibu miji yetu, ni kuja kuharibu mitaa yetu, ni kuja kuharibu society zetu, utaona ya kwamba wakifika katika miji yetu, katika mujtamai wetu, hawawatafuti wazee, wanawatafuta vijana. Na hata kama watawatafuta wazee wale wabaya, basi watawatafuta kwa njia tu ya kutafuta fikra ni namna gani tutawaharibu vijana. Na mwisho wa kwisha ni kuwa fikra kama ile ambayo wameweza kuwafikiana na wale wazee wabaya katika miji yetu, katika mitaa yetu, fikra kama ile itawekwa kwa vijana ndio waweze kuitekeleza na kuisukuma na kuharibu mujtamai. Na ndipo maana na sisi tukasema ya kwamba tutafuata mfumo huu huu Wao wakiwashika vijana na kuwapa biashara ya kuuza madawa ya kulevya, nasi kwa upande wa pili tutawaambia vijana hawa, acheni biashara hii, sisi tuko na biashara nyingine, biashara za kuuza tomato, biashara za kuuza michele, tutawasaidia ili muweze kujikimu kimaisha, mupate faida mbili ya duniani na akhira, kuliko kubaki kule kwenye mukhaddirat. Mutapata faida ya duniani, lakini kesho akhira huenda kuchomwa. Sababu ya pili iliyotufanya sisi tuwe karibu sana na vijana ni kufuata lile neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika uwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Yafaa sisi tumwige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa akikaa sana na vijana. Na hata ukisoma tarikh, ukisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona ni mara nyingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na vijana na akiwapa mielekeo mbalimbali, mielekeo ambayo ni mizuri. Mara wamsikia akisema kumwambia Umar bin Abi Salama, samillaha wa qul biyaminika wa qul mimma yalik. Haya ni maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na kijana Umar bin Abi Salama, ilikuwa ni mtoto mdogo, na akawa katika kula kwake amekosea, akawa amekula bila kupiga bismillahi, na huku akawa anatembeza mkono wake hapa na kule. Mtume akamwambia samillah, mtaje Mwenyezi Mungu kwanza ukitaka kula. Wakul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, na kula kilichoko mbele yako. Mara nyingine asikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat. Azungumza na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, amwambia mimi nataka kukufundisha wewe maneno, tena maneno ambayo ni mazito, maneno ambayo leo sisi tukitaka kuyafundisha maneno kama haya, basi mpaka tufungue maklasi na tuweke walimu wale wakubwa waliobebea katika ilmu, ndiyo ilmu kama hii ifundisho ambayo ni ilmu ya tauhid. Bwana Mtume amwambia Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mazuri, basi na yeye atakuhifadhi, hutopata mambo mabaya. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidhu tujahaka, utampata Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Wa idha sa'alta fas'alillah, na ukitaka kuomba basi usimuombe mtu yote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada, fasta'in billah, mtake msaada Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowashughulikia vijana katika kuwapa mielekeo. Lakini pia na hata baada ya kuwapa mielekeo na wakawa wenye kuelekea na kuiva katika yale ambayo wamefundishwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akiwapa majukumu ili yale waliosomeshwa na yale mielekeo ambayo walipewa ikaingia katika bongo zao, wasibaki nayo katika bongo zao, bali wafaidishe mujtamai. Na ndipo utaona ukisoma tarehe utaona ya kuwa balozi wa kwanza kutumwa kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina kwenda kuwaelimisha umma Qur'ani, kuwaelimisha umma hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati bado Bwana Mtume hajaenda hajahama kwenda mji wa Madina, utaona kwa balozi huyu alikuwa ni kijana Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu. Huyu alikuwa ni kijana mdogo, hajafikisha miaka 19, apewa jukumu la kwenda kufikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya ubalozi. Yule aliyopewa jeshi kubwa kwenda kupambana na Warum katika eneo la Syria au eneo la Sham, Tutaona kuwa alikuwa ni kijana Usama bin Zaid radhiallahu anhu, apewa jeshi kubwa. Lakini tuelewe vijana tulioko hapa na wale ambao wanaotutazama, majukumu haya hawa vijana wapewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuivya, baada ya kuwa washaiva kisawasawa, baada ya kuwa washasomeshwa na bongo zao zimekubali zile taalim. Usije kesho ukaja ukaanza ukataka kuvunda msikiti hapa, kwa nini mimi sijapewa mimbar kuzungumza? Kwa nini mimi sijakuwa mwadhini hapa? La, mpaka kwanza usomeshwe, uelimishwe, usomeshwe ilmu na upewe kwanza, ufundishwe adabu, ambapo kwamba adabu ndio ilmu, ndio kipawa cha kwanza ambacho kwamba afaa apewe vijana. Leo tumefeli sana, hususan sisi madai. Utaona kwa siku hizi alhamdulillah, tuambia kwa ilmu imeenea kila mahali. Ilmu yani kwa ufupi ni rahisi kuipata elimu, watu wote leo wamesoma, watu wote leo wana mashahada, lakini ukiangalia vizuri utakuta kwa tumefeli kwa upande wa adabu. Walosoma kisawasawa, tukisema walosoma kisawasawa ni wale walosoma ilmu wakasoma pia adabu, utaona ni wachache sana. Kwa hivyo vijana wetu, pale unapoona kuwa bado hujatangulizwa, bado hujapewa majukumu, jiangalie vizuri. Huenda ukawa bado hujaweza kufikia kile kiwango ambacho walimu, mashehe wataka wewe ufikie. Nikimalizia ndugu zangu, twapenda pia tuwaambie vijana wetu hususan wa Malindi, wale ambao wako katika shughuli au sekta ya utalii, ya kuwa ni kweli utalii ni moja katika sekta ambayo inanyanyua uchumi, lakini utalii usiwe ni sababu ya kututoa sisi katika maadili ya Uislamu. Utalii usiwe ni sababu ya kututoa sisi katika dini. Utalii usiwe ni sababu ya kutuingiza sisi katika maovu mbalimbali ambayo tunayoshuhudia. Tumekaa na vijana tofauti katika eneo hili la Malindi, hususan wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya na wale ambao wameathirika na hulka za wageni hawa ambao wanaingia na machafu, na tukapata ya kwamba wengi wao wamejifungamanisha na mambo haya maovu kwa sababu ya uchumi. Tuwaambia ya kwamba ni kama nilivyotangulia kusema ya kuwa uchumi uko, ziko njia nyingi ya kujitafutia maisha. Ni kama hivi sasa Sheikh Izzuddin ametuambia kuwa tayari kuna klasi hizo zimefunguliwa za mtu kujifundisha elimu mbalimbali za mikono, ambapo kwamba kuna baadhi ya watu au baadhi ya vijana ambao hivi sasa wanajiendesha kupitia elimu kama hizi. Sisi katika mji wa Mombasa, pale ilipokuwa ikitangazwa kuwa eneo la Kibokoni ni eneo ambalo ni baya sana, kiasi ya kwamba mpaka wenye tuktuk ukiwaambia uko Kisauni unataka kufika Old Town, unataka kufika Kibokoni, ukimwambia nataka kufika Kibokoni anakuambia huko misifiki. Lakini leo utakuta kuwa vijana wale wale waliokuwa wakiwasimamisha wenye tuktuk, wakiwapokonya vipochi, wakiwapokonya pesa, wakiwadunga visu, wamebadilika. Hatusemi ni wote, lakini wengi wao hivi sasa tuna vikundi mbalimbali. Jana tulikuwa na kikundi kwenye semina tukizuru msikiti wa Mandhry juu. Juzi tulikuwa na vikundi, yani wamejikusanya katika vikundi mbalimbali, wameanza wengine kujifungulia biashara, wengine wamejihusisha na mambo mbalimbali. Wakati kipindi cha nyuma mwaka mmoja tu walikuwa ni maadui, na tulikuwa sisi hususan viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini, mara nyingi tulikuwa tukiwashambulia na tukiwatukana na hatukupata natija wakati kama ule. Natija tumepata hivi sasa tulipoanza kuingiana na wao, wakiingia baharini tuko na wao, wakiingia kwenye boxing tuko na wao, na alhamdulillah vijana hawa vijana ambao kwamba tunasema walikuwa ni waovu, hivi sasa tuko na wao, si wote lakini wengi wengi katika vijana wa eneo la Kibokoni. Kwa haya machache, nina imani ya kuwa nimeweza yani kufikisha risala ile ambayo nilikuwa nimetakiwa na wenye hafla kama hii niifikishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.